Mtume sallallahu alayhi wasallam, innama buithtu liutammima makarima al-akhlaq. Ya subhanallah, kazi ya miaka 23 Ar-Rasul anaifanyia khulasa katika maneno machache sana, innama buithtu liutammima makarima al-akhlaq. Naam, amekuja kufundisha mwenendo mwema, tabia njema. Naam, swala yako ikiwa athari yake haitapatikana katika swala, kuna swala. Si maneno yangu, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saumu yako ikiwa athari yake haitapatikana katika vitendo vyako, kuna saumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini kuhusu swala? Aqimi sala inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Naam, haiwezekani na haingii akilini. Unasimama hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, unaweka kichwa chako chini, Allahu akbar, Allahu akbar, kisha ukitoka msikitini, stop ya kwanza ni kwenye kibanda cha mboga. Aina salatuk, hiyo swala yako iko wapi? Ukitoka tu hapa nje ushaanza kusengenya, hiyo swala yako imekuwa na athari gani? Ukitoka hapa hapo unakwenda kwa ulevi, swala yako imekusaidia nini? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar wa kadhalika sawm. Tunaambiwa tufunge, mwisho Mwenyezi Mungu anatuambia nini? La'allakum tattaqun. Athari ya saum lazima ionekane katika mwenendo wetu. Kwa hivyo akhlaq ya ikhwa, akhlaq ya ikhwa, tabia. Tunaishi katika ulimwengu ambapo Uislamu umefahamika ndivyo sivyo, na wale ambao wamefahamu Uislamu ndivyo sivyo hawajasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu wafahamu Uislamu, na wakikisoma hawatofahamu. Hawajasoma sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam wafahamu Uislamu, na wakisoma hawatofahamu Uislamu. Wamekutizama wewe na mimi wakaona huu ndio Uislamu. Ittaqillah, ogopa Mwenyezi Mungu. Ikiwa wasiokuwa Waislamu watakuona wafahamu Uislamu vibaya kwa sababu ya akhlaq zako, ole wako, hizo ibada unazofanya hazina maana. Wewe unafaa kuwa kielelezo chema, kioo cha Uislamu bi akhlaqik. Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwalingania wengi sana, sio kwa maneno, kwa vitendo vyake, akhlaq. Na mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu. Na angalia sifa aliyochagua Mwenyezi Mungu kumsifu mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe uko katika mwenendo wa hali ya juu sana. Naam, wa huwa qudwatuna, na yeye ndio mfano wetu wa kuiga. Akhi Muslim, tunafanya bidii hapo ulimwenguni kufanya ibada. Lengo ni nini? Lengo ni kuipata janna. Mwenyezi Mungu atupe pepo inshallah. Allahumma adkhilna aljanna bighairi hisab. Lakini ina ufungo wake. Hebu tuangalie dauru al-akhlaq fi tariqina ila aljanna, fi tariqina ila aljanna, nafasi ya akhlaq katika hii njia ya kutafuta pepo ya Mwenyezi Mungu na kujiepusha na moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha, anatuambia ma min shay'in, sikizeni vizuri, ma min shay'in athqalu fi mizani almu'min yawma alqiyama, hakuna kitu ambacho ni kizito katika mizani ya mu'min siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambaye wote watakutoroka utabaki peke yako. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mtu nafsi nafsi. Sikiza kile ambacho kitakufaa, kitaleta uzito katika mizani yako. Nasema ma min shay'in athqalu fi mizani almu'min yawma alqiyamati min khuluqin hasan. Angalia, Njema itakuwa na uzito mkubwa siku hiyo ambayo hakuna kitu kitakufaa, siku ambayo kila mmoja atalilia nafsi nafsi. Tunaamka usiku qiyamul layl, tunafunga sala za nawafil, saumu za nawafil, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na daraja zetu ziinuke. Sikiza nafasi ya akhlaq katika kuinua daraja yako. Akhi muslim, isma waltazim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innal mu'mina la yudriku bihusni khuluqihi darajata saim alqaim. Ya subhanallah, unataka daraja ya mwenye kuamka usiku kuswali, unataka daraja ya mwenye kufunga nawafil. Sikiza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hakika mu'min atapanda daraja, atafikia daraja ya mwenye kusimama usiku, qiyamul layl wannasu niyam, na tunajua uzito wake, na atafikia daraja ya mwenye kufunga nawafil. Bi ayi shay'in ya Rasulullah? Bi husni khuluq, tabia njema. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kila mmoja wetu anajijua, mimi ninajijua, imamu anajijua, nyote hapa mnajijua. Wapi una kasoro katika tabia zako? Rekebisha leo, na usiseme nitafanya kesho, falaalla ghadin yati wa anta faqid.